Mke wangu. Mke wangu. Naomba urudi ukalale chumbani. Kumbuka hapa pana mbu. Nakuomba. Mke wangu.
Hivi nini, mbona tunasumbuana?
Nakuomba urudi chumbani. Tusameane.
Naomba tusisumbuane. Sihitaji kwenda kulala ndani. Hapa pananitosha. Naomba uondoke. Naomba uondoke hapa.
Naomba unisamehe. Ukalale chumbani.
Mimi nimekusamehe ndio maana nikakuachia chumba mimi nikaja kulala huko.
Kumbuka kuna malaria mke wangu. Twende ukalale chumbani.
Sitaki. Sitaki. Na naomba sitaki unisumbue.
Usifanye hivyo.
Naomba sitaki unisumbue.
Mke wangu.
Hivi nini lakini?
Basi kama hutaki kulala hapa, na mimi nachukua mtu nalala hapa hapa.
Utajua mwenyewe.
Mke wangu.
Hem, toka. Hivi kwa nini unanisumbua? Hivi kwa nini unanisumbua? Una shida gani wewe? Una shida gani na mimi?
Naomba unisamehe mke wangu.
Kwa nini tunanyimana raha lakini?
Naomba unisamehe kama kuna makosa, tusameheane mke wangu.
Nimekusamehe ndio maana nikakuacha ukalala huko ndani. Naomba usiniguse tena, naomba utoke karibu yangu. Naomba utoke kabisa karibu yangu. Usinitibue saizi. Haribiana usingizi tu hapo.
Highness.
Shem. Mambo.
Safi, vipi?
Safi, karibu.
Asante, naona uko kwenye udogo.
Niko napambana.
Sawa. Sasa aisee, mimi nimekuja na shida. Namtafuta Kendi, simpati kwenye simu.
Kiukweli sifahamu alipo. Sifahamu.
Ah, wewe ni rafiki yake, utanisaidia vipi kumpata?
Kiukweli mimi sijui alipo na hajaniaga, sifahamu kiukweli alipo.
Sikiliza. Nitakupa zawadi endapo utanisaidia kumpata.
Hakuna. Sifahamu Kendi alipo. Ningefahamu ningekwambia. Hajaniaga na sijui alipo. Sifahamu kweli alipo.
Na sasa mimi nafanyaje?
Hapo cha kusaidia usichoke kumtafuta. Ila kiukweli mimi sifahamu.
Sawa. Lakini endapo utamuona muda wowote naomba unijulishe.
Haya shemeji yangu, sijali. Nikimwona tu nitakujuza.
Aya, asante. Kazi njema.
Karibu.
Asante.
Nakupenda.
Da, mzee pole sana. Utakuniambie. Sasa yule ni mkeo, lakini wewe ni zile mali si zako. Kwa kama anakusumbua, mwangalie tu utaratibu wa kuachana naye tu kama vipi. Maana kila siku anakuumiza kichwa, kila siku unalewa ndugu yangu. Yaani mpaka anakuonea huruma.
Mali kwa kweli ni za kwake, ila yeye alichofanikiwa kwangu mimi ni kunitumia kimawazo, maelekezo.
Yaani jinsi ya biashara
Samahani kidogo. Yaani mnamiliki mali ngapi wewe na yeye?
zote unazoziona pale ni mali zake.
Yaani zote sawa. Kuna nyingine labda nini mashamba nini na nini.
Yaani zile mali zote ni za kwake. Mimi sihusiki nazo.
Ah?
Yeye alichonitumia mimi ni kunifanya nimjenge kimawazo na kumfundisha biashara watu wanafanyeje. Hakuwa vile. Du, mpaka unapomwona kasimama pale leo na msingi.
Basi sawa. Haina shida ndugu yangu. Mimi kusema kweli najua unachokipitia. Yaani kusema kweli, yani pole sana. Kwa sababu ukisikia wanaume ndo huu. Unajua kuna unamwona mtu anapita barabarani, unamwona mtu anapendeza nini, lakini kitu ambacho kiko moyoni mwake huwezi jua kuna kitu gani kinachomsibu, na hasa masuala ya familia. Kitu ambacho mimi najaribu kushukuru ni kuendelea kushare na sisi mambo kama haya. Pole sana, na mimi ni ndugu yako na rafiki yako, tunaendelea kutukupeana moyo kila siku. Yaani nikupe pole ndugu yangu. Unajua mitihani katika ndoa ipo bwana. Sawa eh? Kwa mimi nitakuombea kila la heri, mambo yako yarudi. Au sio? Sawa. Mimi nashukuru bwana kwa kunishirikisha mambo yako na kuendelea kuwa pamoja, na huu ndo ndugu na urafiki, na nashukuru kwa kuniamini kama hivyo.
Kiwango tukaribishane.
Kendi ajue kupika.
Kitu cha kupika. Yamekuwa hayo tena. Ni vipi tena? Mara chakula.
Sasa mwanangu, mimi yote nakaa nasubiri nini mwanangu? Nige gari mwanangu, mimi nitembee mwanangu. Nishakwambia mwanangu, mtoto anasubiria mwanangu, nataka nizadilike.
Sikiliza tu, nimeshakwambia mimi gari sikupi. Sikupi gari. Unanielewa? No way not, sikupi gari.
Kwa nini?
Sawa. Mara kwanza nikupa gari, mara ya pili, mara tatu, mara nne. Mara zote nakupa gari. Weki mafuta, ufanye chochote cha msingi. Sasa gari unanirudishia mara kitu. Sasa usipende rahisi vitu rahisi rahisi hivyo.
Sikize brother, nikwambie kitu kimoja. Sisi sote ni vijana, au sio? Nishakuelekeza mipango kila kitu. Mambo yako fresh, mimi nakumalizia mambo yako na mipango yako. Nigie gari kwa siku ya leo kwa sababu nishampa ahadi. Umenielewa vizuri? Nigie gari siku ya leo mimi nikakamilishe jambo langu.
Narudia tena, nimekupa gari mara kwanza, mara ya pili, mara zote hujaweka mafuta. Na juzi nimekuazima hela. Tom, leo una taibu unakuja kunipa gari saa hizi. Wewe.
Mimi kuja kwako hapa imaanishi kwamba mimi sina mipango, unaona, sina kitu, au sio? Sio kwamba maskini nimekuja kuomba kwa tajiri nini na nini. Wewe mwanangu, mimi nakuchana, au sio? Hii michongo unaletea mimi sio mwanangu. Haiwezekani mimi nakupigia simu, unipokelee simu zangu, unakuja mpaka hapo unaniambia gari unipi sio mafuta. Mimi mara ngapi mimi narekebisha gari lako na kwa fresh mwanangu? Mbona mchongo sio wewe? Lakini soon mambo yangu yatakaa vizuri. Mambo yangu yakikaa vizuri utakuja kwa mimi, utakuja na mimi oh, ni Tom sasa hivi kawa hivi hivi na hivi. Hii sio michongo.
Mimi wewe rafiki yangu sana na urafiki utakufa na maisha yataendelea.
Tom, fanya kazi, tafuta hela.
Nifanye kazi siku zote mimi nafanya nini?
Umeona?
Eh? Mimi mtoto wa mjini, mimi nimezaliwa hapa nakwambia. Hivi vitu vya kupita tu. Mimi siwezi kuwa na rafiki kama wewe. Kwanza wewe mshamba tu, umetoka kwenu tumekupokea hapa Mbwinde nini? Mimi nakwambia sikia, chukua time kama vipi. Mimi naendelea na mipango yangu, mimi naenda fresh.
Sawa.
Nini wewe unataka useme nini? Wewe unataka useme nini?
Kigari changu, kagari kadogo kale, lakini kama kusaidia mimi.
Unakaa unajinini.
Okay, poa mwanangu, hamna shida.
Nenda bwana wewe, una nini kuna gari?
Leo sikupe gari.
Achana na mimi bwana. Mimi nakula kwako wewe.
Sikiliza mdogo wangu.
Eh? Wewe nani mdogo wako wewe?
Yaani mimi mshamba leo.
Wewe mshamba tu. Wewe mshamba, wewe mshamba, mbona unasemaje?
Msaada wote nakupa mimi mshamba, si ndio?
Wewe mshamba tu.
Mimi mshamba, msaada wote nakupa.
Wewe mshamba tu.
Sasa ila mimi sikuachi wewe.
Mimi nakwambia wewe gari kitu vidogo, hauna gari. Kwanza una gari pale una mkokoteni hiyo. Ile nayo gari, wenye gari kutoka huko mbele una gari.
Haya poa mwanangu. Poa, ila kwa leo siku ila wewe haina noma mwanangu.
Nenda bwana, achana mimi wewe, mshamba mkubwa wewe.
Wewe unasema ile kwamba gari yangu itoroli, si ndio?
Eh? Ile toroli tu lile. Ile toroli alafu wewe mshamba wewe umenisaidia nini?
Imekusaidia mambo mengi sana ujue.
Chikivuka una pozi zako hizo. Pozi kama chombo bwana.
Nenda bwana, sikilize.
Nenda bwana, achana na mimi bwana.
Mimi nakwambia kitu kimoja, nisikilize. Mimi nakwambia kitu kimoja wewe. Yaani wewe uniambie chochote. Umesikia mimi lakini mimi na ujamaa, mimi na rafiki haufi. Wewe tayari ndugu yangu.
Nini? Mimi na ndugu kama wewe. Kwanza rafiki gani wewe?
Tafuta kazi, kafanye kazi.
Kwani kazi niko nakula kwako? Eh? Nakula kwa kisa kwa wale wale kina Mwindo kina Yesu.
Mimi nina shida au ndio mwenye shida? Mimi sasa nakuonea huruma, tafuta kazi, fanye kazi bwana, nenda zako huko bwana wewe.
Wewe rafiki zako kina Mwindo. Wewe nakwambia mimi mtoto ndo Tomu.
Ile ndio kwambia mimi ni ndugu yako.
Mimi ndo Tomu mtoto wa mjini nakwambia wewe mshamba tu.
Na mimi na Tom nikwambia kitu kimoja Tom, maisha yako umeyaona.
Nini? Maisha unajua wewe.
Mimi sitachana na wewe.
Unachana mimi mke wako. Wakini mitale mimi bashako wewe.
Sasa pia sawa tu sote kifa Mimi asante sana.
Unachana mimi, unachana mimi, unachana mimi, unachana mimi. Nenda zako. Ndio maana marafiki zako wewe kina Mwindo kina Chombo ndio marafiki zako wewe.
Mimi na urafiki na mwendo chombo ndio.
Ndio nakwambia, ndio washikaji zako ndio watoto wako, watoto kina Dodo, watoto kina Dodo washikaji wako tu na mlango hapo wewe bwege tu.
Mimi na at least chombo nasema chombo. Bora chombo. Mwendo na pikipiki. Bwana utafuta mlango wewe nenda bwana, utafuta nyumba yako.
Mlango, mlango, mlango katika milango, mlango nao. Itakataka tu.
Wewe nenda bwana kama TBA, wewe nenda.
Wewe mshamba tu. Nenda zako.
Kama nimekukosea sehemu nisamehe rafiki yangu.
Mimi sio rafiki yako.
Pole mpenzi wangu. Kwa hiyo sasa unafanyaje mpenzi?
Sina cha kufanya. Sina hela. Kama unavyoniona hapa nimechanganyikiwa, gari gearbox imezingua na hivi nimekuja hapa bila gari mimi maisha gani haya, maisha magumu na kwa upande wangu na hata sielewi yani. Fundi ananiambia gearbox imezingua 800,000. Mimi natolea wapi hiyo hela mpenzi wangu? Yaani nahisi dunia yote imenielemea yani. Yaani naona nimerogwa.
Hamna mpenzi wangu.
Hamna, mimi nakwambia tu ukweli, nakwambia yani unajua pale hata sielewi shida ni nini, si upepo gani ambao umenikumba.
Hapana, sasa unafanyaje mpenzi wangu? Maana hapo unafanyaje?
Yaani nazidi kuchanganyikiwa yani. Tunafanyaje? Na hela sina mpenzi.
Kwani kama shilingi ngapi?
Yaani hapa kama 800,000 hivi. Kama 800,000 hivi. Kwa na ufundi pale kafika hata milioni. Yaani nazidi kuchanganyikiwa afu na hela sina yani. Haisi kama nimerogwa hivi yani.
Ah, mpenzi wangu, sio hivyo bwana, sikia.
Nakwambia hivyo wachawi wengi sana tunakaa nao. Yaani wanaona kwamba mimi nikiwa na wewe unaona kama nimepotea sana hivi. Si unajua tena.
Mpenzi wangu, sikia sasa. Hapa mimi hapa nina pesa kidogo. Sio nyingi lakini yani sijui kama itakutosha au angalau kidogo utaweza kuanzia mambo yenu huko garage, mimi sijui. Angalau umpe fundi muanze. Nikitoka nikienda kwenye biashara kule nitaangalia tena chopo kimepatikana nitakutumia.
Mimi nitashukuru mpenzi. Yaani kusema kweli sio kidogo, ni kikubwa kwangu.
Usijali mpenzi wangu sasa.
Mimi nitashukuru kwa sababu ndo utakuwa mwangaza wa kuanzia. Kwa sababu mambo yakishakaa vizuri
Usijali baby, lakini hela yenyewe ni kidogo yani hata sijui.
sio hela ndogo mpenzi wangu.
Yeah.
Asante baby. Yaani kusema kweli baby kama 800,000 hivi.
Haijafika bwana, ni kidogo lakini yani angalau.
Hamna, yani to be honest, yani nakwambia tu kweli. Umeniokoa sana. Nilikuwa na mawazo, nilikuwa na majonzi, lakini
Sasa ni na mawazo wakati uko na mimi.
hela bwana ndo kila kitu. Hela sabuni ya roho.
Unajua?
Unanimaliza sana unajua. Asante, shukrani.
Sawa mpenzi wangu.
Mimi nashukuru.
Basi kwa na.
Ah. Sawa, vipi wewe? Kwema za siku. Safi, hatuonani.
Bwana tupo.
Tangu siku ile ile fatiki pale. Ndio maana hata mimi naogopa kurudi pale.
Hapana, lile fatiki ilikuwa sio mchezo, unajua nusu mlango uvunjike.
Eh? Na yule dadangu ana nguvu, namjua.
Eh?
Ana nguvu.
Ndama wa ng'ombe. Kabisa.
Vipi mambo mengine lakini?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Tunaendelea vizuri.
Ah.
Sasa na wewe shemeji yangu hata kuja kwetu hutaki.
Ndio hivyo lakini sasa na ile hali pale shemeji nani anarudi tena?
Shemeji, yule ni dada yako, ndugu yako yule. Umeelewa?
Ah.
Yaani unajua kuna maisha mengine lazima uvae moyo wa jasiri, unaona?
Sawa sawa.
Kwa sababu yale ni mambo tu ambayo yalikuja yakajivamia bila wewe kujua, bila mimi kujua, umeelewa?
Ndio, ndio, ndio.
Sasa kuja gombana na dada yako, ila dada yako yeye alipaniki.
Sasa.
Umeelewa? Alipaniki kwa kuona ile kitu, unaona?
Ndio, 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 ndio.
Sasa usimkatie tamaa. Wewe unakuja mara moja moja, nasalimia. Sio kama unajipendekeza, hapana.
Sawa sawa.
Ndio unatengeneza ni kitu ambacho kilichopotea.
Ah, haina shida.
Umeelewa? Sawa.
Mimi nitafika shemeji.
Huku unatoka wapi?
Mimi mtaa huu wa kwanza, yani tuseme mtaa wa tatu ndiko nakoishi. Hata nashangaa kukuona wewe umefika huku.
Aha. Mimi unajua kuna grocery moja iko hapo mbele hapo. Huwa mara nyingi sana time za jioni lazima niende pale nigonge gonge moja mbili tatu.
Ndio. Mambo ya Masanga. Basi haina shida.
Asante.
Mimi ni kuahidi nitafika nyumbani.
Karibu sana.
Sawa, hakuna shida.
Karibu sana.
Haya, msalimie sana dada.
Haya sana, maana nilikuwa naona kimya tu. Karibu sana.
Asante, hakuna shida.
Haya, asante sana.
Haya.
Haya bwana. Mke wangu, leo umeenda dukani? Nilikuwa naomba nikushauri. Hivi kwa nini yale maduka usiyasimamie wewe mwenyewe? Maana kuwaamini amini watu haitopendeza sana, biashara haiwezi ikaenda inavyotakiwa. Yasimamie wewe mwenyewe yale maduka na faida utaiona.
Unaonaje ushauri huu ukianza kujishauri wewe mwenyewe? Hivi wewe kama mwanaume, tokea tumeanza kuishi kuna kipi ambacho umefanya? Tokea tumeanza maisha, huna nyumba, huna lolote, unakaa kwangu, alafu unanipa ushauri. Unanishauri nini?
Mke wangu, tuachane na yaliyopita, tugange yajayo. Mimi nakupa ushauri mzuri, bora ufocus kwenye duka, kwa sababu duka linahitaji usimamizi ili liweze kwenda vizuri. Uachane na ile pale.
Naomba nikupe ushauri mzuri. Kama baba unatakiwa usimame kama baba, sio kunitegemea mimi. Tokea umekuja hapa unakaa kwa nani? Ungeanza kujishauri wewe kwanza, ukatafuta maisha yako.
Asante sana. Imekuwa hayo tena mama. Asante.